Kumekuwa na misconception kubwa juu ya tatizo la nguvu za kiume. Watu wengi kwa uono wangu hawana tatizo la nguvu za kiume, ila wana tatizo la nguvu ya mindset, uwezo wao wa kufikiri. Ninayekueleza haya mimi ni Dr. Praxeda Makanshu ambaye nimekuwa katika tasnia ya afya sasa hivi ni mwaka wa 5, na hakika ninachokueleza nimekiishi na nakiishi na naendelea kuwatoa watu katika hili jinamizi la watu kukosa nguvu za kiume. Twende pamoja ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Tatizo la nguvu za kiume, kuna matatizo, tatizo ni moja, nguvu za kiume, lakini kuna watu wa aina tatu. Kuna wale ambao wamezaliwa hawana nguvu za kiume kwa sababu wenyewe mnajua kiasili mtoto akizaliwa kitovu kikamdondokea atakuja kupata matatizo ya nguvu za kiume. Hawa ndio wale wanaoambiwa alizaliwa akiwa hana nguvu za kiume. Na of course mzazi wake pengine hakujua, na mtoto alikuwa ni mtoto hakujua, amekuja kujua ni ukubwani na bado tayari mama yake hajui nini afanye. Na bahati mbaya wale ambao wana tatizo hilo huwa hawawaambii wazazi wao kwamba bwana, mama, unaniona mimi na tatizo 1 2 3. Hiyo huwa linatibiwa kiasili mara nyingi. Watu wa pili ni wale ambao wanasema bwana, mimi nawahi kumaliza. Huyu sasa kuwahi kumaliza huyu ni huyu. Na watatu ambaye anasema mimi bwana, nataka nirudie, nashindwa kurudia baada ya kuwa nimefanya kwa mara ya kwanza. Kwangu mimi hawa wawili yawezekana ni kwa sababu ya kuangalia picha za ngono. Pornography inaharibu sana mishipa ya nguvu za uume. Yawezekana ni kufanya masturbation. Na hii masturbation mara nyingi anayefanya masturbation aliwahi kuangalia nguvu nini pornography, kwa sababu huwezi kuwa tu hujawahi kukutana na mtu ambaye amefanya hicho kitu alafu na wewe ukajikuta unafanya. Lakini yawezekana sana, na hii ambayo ni kubwa kuliko ambayo inaongeza idadi kubwa ya watu kukosa nguvu za kiume ni ile hali ya kula vyakula ambavyo vinaziba mishipa kwenye system ya mwili mzima, kwa sababu kama tunavyojua penisi au uume sio mfupa. Uume ni msuli, na msuli ule huwa unajazwa na damu. So flow na volume ya kiwango cha damu ambayo inakwenda kwenye uume ndiyo itakayopelekea kwamba wewe uweze ku erect strongly au uweze kuwa in between, umesimama lakini hujasimama. Kwa maana hiyo, kumbe misconception ya haya yote na wewe kutokujua kwamba mindset yako unasema, kwa mfano watu wenye tatizo la kisukari. Mtu mwenye tatizo la kisukari maana yake sukari ana damu ikishakuwa na sukari nyingi huwa inakuwa nzito. Ikiwa nzito maana haiwezi kukimbia, haiwezi kwenda kulingana na demand ya akili yako, labda unataka kuperform, unapata ile hisia lakini ile erection inakuwa ni ya hafifu, sio strong. Na hii inatokana na kwamba ukishakuwa na hilo tatizo la kisukari, kwanza katika mindset wewe mwenyewe tu unajiambia mimi nguvu za kiume sina. Na ukishajiambia hivyo, nimekuwa nikisema mara nyingi kwenye mafundisho yangu mengine kwamba mindset ni jambo la msingi sana mtu kuwa makini nalo, kwa sababu ukiamini positively utapata matokeo ambayo yako positive. Ukiamini in negative way utajikuta unapata matokeo ambayo ni negative. Kwa hiyo pamoja kiuhalisia kwamba watu wenye kisukari wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini kwa sababu ya ile stress ya hofu ya kwamba hawana nguvu za kiume inaendelea kuongeza kwamba yeye hana nguvu za kiume. Watu wenye matatizo ya pressure pia ndio hivyo, kwa sababu ili damu iweze kuingia kwenye penis pale kwenye korodani kwenye kuna pores. Zile pores huwa ukipata hisia ni ile damu, moyo unaanza kupump kwa nguvu ili damu ije nyingi kulingana na demand. Damu ikija inakuta pale kwenye korodani zile pores zimefunguka, zikifunguka ndio inaingia kwenye penis, then zile valve zinafunga kwa sababu tayari demand imeshakuwa meet, alafu mwisho wa siku unapata tendo lako kwa usahihi. Sasa hawa ambao wanasema wanawahi kumaliza, hawa ni changamoto ya akili. Hakuna standard ya kwamba ukilala na mwanamke lazima ukae dakika 20, 30 au lisaa au masaa mawili. Kwa maana tunaishi nje yetu sisi hatuishi uhalisia. Tunaishi kulingana na story, tunaishi kulingana na mtandao, tunaishi kulingana ulivyoona kwenye pornography. Mtu alifanya mapenzi dakika 50, alifanya dakika nini masaa 2, na wewe unataka ufanye hivyo. Hujui yule alitumia nini, Hujui baada ya pale alifanya nini, hujui alifanya vile ili itokee nini. Matokeo yake unaingia kwenye mtego. Wewe ukifanya mapenzi yako dakika 20, 30, unajiona kwamba wewe una upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu hujameet standard ya yule uliyemwangalia. Kwa hiyo tatizo ni mindset yako. Fanya tendo la ndoa kulingana na demand ya mwili wako. Utakuwa satisfied kulingana na demand ya mwili wako. Na bahati mbaya hili la kuwahi kumaliza, wanawake wamechangia sana wanaume kukosa nguvu za kiume, kwa sababu wewe ukikutana na mwanamke badala awe satisfied kwa sababu amefanya, mmefanya, amekuwa satisfied, yeye amezoea kufanya na mtu ambaye anakaa kifuani kwake masaa 2, wewe umekaa dakika 30, anakwambia aisee, umemaliza. Kwa hiyo tayari mpaka hapa anakudisturb kwa sababu ni mindset. Anakuvuruga alafu anakupa stress. Akishakupa stress, I'm telling you, ukiwa katika mazingira ya kufanya tendo la ndoa alafu mtu akakuletea stress, hata kale kaliko kuwepo huwa kanaisha. Kwa hiyo angalia ni mtu gani unakutana naye, ana uelewa gani, lakini yuko tayari kwa kiwango gani, because nguvu za mwanaume za kuseksi huwa zinategemea utayari na uhitaji wa partner wake. Kwa hiyo hili jambo sio tu kwamba unakwenda kwa ajili, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakila madawa ya kuongeza nguvu za kiume na matokeo yake wanaishia kupata kufa kwa heart attack, kwa sababu zile dawa zina pump kitu ambacho hapana pa kwenda, njia imeziba. Wewe umekunywa dawa ya kuongeza nguvu za kiume, kumbe maskini ungelikuwa umesafisha mishipa yako, ungelikuwa umetumia herbs sahihi, kwa sababu magonjwa haya kwamba sijui ni unawahi, na sio magonjwa, tatizo la kuwahi kumaliza, nimekwambia nani ambaye ameseti standard. Standard iko within you, lakini ukiona labda ile tu umeingia kwa mwanamke umemaliza, hilo ni tatizo. Hutakiwi kupata stress, lazima ujiulize kwa nini? Manake unatakiwa kufanya mazoezi. Tafuta watu. Mimi ninao vijana ambao ni madaktari, wana uwezo wa kukutrain, kukupa mazoezi yale yatakayokufanya uweze kuwithhold, kwamba unasikia kabisa unataka kumaliza, lakini muda unaona hapana, mwenzangu bado hajafika. Namna gani ufanye ili uweze kwenda naye sawa, mwisho wa siku nyote muweze kuwa satisfied. Lakini pia nini ule? Kula nuts, kula seeds, kula majani. Mnaona hizi green juices zinakuwa natengeneza mara nyingi na smoothies. Lakini pata sea moss, ichanganye na black pumpkin seed, ichanganye na nini? Ichanganye na amla. Hizi vitu zinakwenda kutoa sumu. Any impurities ambayo ipo kwenye blood stream, ambayo ipo kwenye mishipa yako inakuwa unlocked. Lakini mnaona ile mikongola guako inaitwa guako au mikongola, wanauzaga wale wa Masai. Wanasema inaongeza nguvu za kiume. Haiongezi nguvu za kiume, ila huwa inasafisha mishipa. Kwa hiyo ikifungua mishipa, manake ile blood flow itakuwa free, and then mwisho wa siku utaenjoy the game. Hawa watu ambao wamekuwa wakifanya masturbation wanaua kwanza mishipa, kwa sababu lile ni tendo takatifu. Ukiona una masturbate ujue wewe unajiondoa kwenye uasilia. Ukivunja sheria ya asili itakuriwadi. Riwadi mnayoipata ni hiyo, kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo huhitaji kwenda mahali kuungama, ni wewe mwenyewe maungamo yako lazima uanze kuirudia njia ya asili kuacha. Lakini pia kama unataka maziwa ya mtindi, wewe unajua kwa nini ukipata maziwa yako fresh yaweke pembeni, usiyatikise mpaka baada ya muda fulani ya kiganda unayatikisa, unakunywa mtindi wako. Nyie mnajua kama unataka kuperform vizuri tendo la ndoa, hacha kufanya tendo la ndoa more frequently. Tulia, ukifanya tendo la, mimi sikwambii kila baada ya siku ngapi, si kila baada ya masaa, wewe ndio unajua. Mwanamke asikupelekeshe, lakini wewe usiwe sex mania kwamba kila ukimwona mwanamke unataka kuseksi. Hiyo unakuwa unajiharibu wewe mwenyewe, hautapata kile ambacho unakihitaji. Ukitaka kufaidi, tuliza mwili wako, tuliza maungo yako, tuliza maungo yako, jijue wewe ni nani, jijue kwa nini unafanya, kwa sababu kila unavyofanya seksi unauka ejaculate, unapunguza uhai wako wewe mwanaume. Mmekuwa mkisema kwamba wanaume wanakufa sana kwa ajili ya stress za maisha, sijui za nini. Ni kweli, lakini pamoja na kingine, namna ya kuplay sex, ukiwa una ejaculate mara kwa mara, manake ile haipo kwa ajili tu ya show, kwa ajili ya starehe ya muda, ile ni uumbaji. So kadri unavyo ejaculate ndivyo unavyopunguza umri wako. Unavyosema unataka kufanya mara tano kwa sababu kijiweni kwako wanasema mimi fulani nilienda nikamkomesha. Hujamkomesha mtu yoyote, ulijikomesha wewe mwenyewe, na mwisho wa siku kupata maisha yenye stress, because ukifika umri wa miaka 50 ambao ndio umri ambao ulitakiwa uwe kama kijana, umeshaanza au nilivyokuwa zamani. Zamani ipi? Sisi tunakutaka sasa hivi wanatuletea stori za zamani. Wewe una miaka 50 unatuletea stori za zamani. Zamani gani?
Manake tayari wewe umejimisuse. Kama umejitumia na umejiharibu, msingi wako wa maisha yako ndio future yako. Kama umejichezea ujanani, tegemea mateso kwenye utu uzima wako. Kama unataka maisha mazuri, unataka walee watoto wako, vijana wako wa kiume katika kujitambua kwamba sehemu viungo vyao vya asili sio viungo vya kuchezea, ni viungo vitakatifu, ni viungo ambavyo vinafanya jukumu kubwa katika hii galaxy, ni viungo vyenye kuheshimiwa. Acha kutikisa maziwa yako ili uweze kupata mtindi, na mwisho wa siku utakubaliana na mimi tu kwamba kweli dada kasema kuishi bila magonjwa kumbe inawezekana.